Kaka yuko serious
Top scorer huyo wa msimu huu. Wewe unazungumzia nani? Kataka penalti ile pale Aziz Ki kasema tu bwana, ngoja na mimi nifungue kurasa magoli. Lakini Ibra alikuwa anasema mwanangu, msimu uliopita Azizi mimi si tumekuacha penalti zote. Mimi msimu huu ndo top scorer.
Nipe hiyo.
Eh bwana, Ibrahim Bacca mimi najua atafunga sana. Nyie kuna kitu hamkijui. Magoli yale ya kupiga simu mengine nayo yamesogezwa kwa fullback wa mpira. Ibrahim Bacca atafunga na kwenye dabi atafunga tena. Yaani kwenye dabi jiandaeni kwamba tutapokea goli kutoka kwa Ibrahim Bacca.
Bwana Godi, tuzungumzie kiwango cha Babukaji Sure Boy. Unakionaje?
Kwanza nikisemaga kwamba Sure Boy ni kiungo nambari 8 wa muda wote wa nchi hii, naomba tukubaliane kwa lugha moja. Sure Boy unaweza usimuone uwanjani miezi mitatu, ila ukimpa jezi acheze kwenye kiwango kikubwa. Leo man of the match ametoka Maxi Mpia Nzengeli, lakini nyuma ya Maxi Mpia Nzengeli yuko Salum Abubakar Sure Boy, na sio kwamba kamwacha labda kwa nafasi kubwa, gap alikuwa kubwa, yani ilikuwa gap kama ni la 0.5, yani Sure Boy kapiga ile katika 10 unaweka 9.5 na alichokipiga Max Nzengeli ni 9.6, yani tofauti ni pointi 1 au 0.5. Kwa hiyo Sure Boy ni moja kati ya viungo bora wa muda wote nchini, na unapomuona labda leo hajacheza Khalid Aucho, hajacheza Mudathir Yahya basi kwenye eneo la kiungo hilo hajacheza Jonas Mkude Nungunungu Master, yes. Lakini bado Sure Boy ameweza kuonyesha uwezo mkubwa wa kwamba ana uwezo wa kumiliki dimba na kuchezesha timu. Kwangu naamini Sure Boy yuko kwenye uwanja wa Chamazi. Hilo kaka, wewe shaka ondoa. Waulize kabla afikeni, ndo anajua shughuli ya kiungo Bamia.
Umemsajili kwa hela nyingi sana lakini bado hawajalipa. Prince Mpumelelo Dube hata kambani mara moja bado hajaingia kule. Ateba tunaona anafumua nyavu kweli kweli na anatangazia kiama cha ufungaji bora msimu huu.
Kaka, sisi Dube tumemleta kwa ajili ya mashindano ya kimataifa na ashatuonyesha mechi na Kaizer Chiefs, kaingia kambani, kashatuonyesha mechi nyingi sana za haraka haraka za kimataifa. Kaingia kambani mechi na wale nani Vitalo, kaingia kambani tena mechi ya wale CBE. Kwa hiyo sisi tumemleta kwa ajili ya kutuletea kombe la Afrika. Yaani kombe la ligi kuu linalo uwezo wa kuletwa na watu kibao. Ila la kimataifa lile la kafu ni la Prince Mpumelelo Dube. Top scorer wa mashindano ya kafu msimu Prince Mpumelelo Dube. Hayo yamesogezwa kwa fullback wa mpira. Ibrahim Bacca atafunga na kwenye dabi atafunga tena. Yaani kwenye dabi jiandaeni kwamba tutapokea goli kutoka kwa Ibrahim Bacca.
Bwana Godi, tuzungumzie kiwango cha Babukaji Sure Boy. Unakionaje?
Kwanza nikisemaga kwamba Sure Boy ni kiungo nambari 8 wa muda wote wa nchi hii, naomba tukubaliane kwa lugha moja. Sure Boy unaweza usimuone uwanjani miezi mitatu, ila ukimpa jezi acheze kwenye kiwango kikubwa. Leo man of the match ametoka Maxi Mpia Nzengeli, lakini nyuma ya Maxi Mpia Nzengeli yuko Salum Abubakar Sure Boy, na sio kwamba kamwacha labda kwa nafasi kubwa, gap alikuwa kubwa, yani ilikuwa gap kama ni la 0.5, yani Sure Boy kapiga ile katika 10 unaweka 9.5 na alichokipiga Max Nzengeli ni 9.6, yani tofauti ni pointi 1 au 0.5. Kwa hiyo Sure Boy ni moja kati ya viungo bora wa muda wote nchini, na unapomuona labda leo hajacheza Khalid Aucho, hajacheza Mudathir Yahya basi kwenye eneo la kiungo hilo hajacheza Jonas Mkude Nungunungu Master, yes. Lakini bado Sure Boy ameweza kuonyesha uwezo mkubwa wa kwamba ana uwezo wa kumiliki dimba na kuchezesha timu. Kwangu naamini Sure Boy yuko kwenye uwanja wa Chamazi. Hilo kaka, wewe shaka ondoa. Waulize kabla afikeni, ndo anajua shughuli ya kiungo Bamia.
Umemsajili kwa hela nyingi sana lakini bado hawajalipa. Prince Mpumelelo Dube hata kambani mara moja bado hajaingia kule. Ateba tunaona anafumua nyavu kweli kweli na anatangazia kiama cha ufungaji bora msimu huu.
Kaka, sisi Dube tumemleta kwa ajili ya mashindano ya kimataifa na ashatuonyesha mechi na Kaizer Chiefs, kaingia kambani, kashatuonyesha mechi nyingi sana za haraka haraka za kimataifa. Kaingia kambani mechi na wale nani Vitalo, kaingia kambani tena mechi ya wale CBE. Kwa hiyo sisi tumemleta kwa ajili ya kutuletea kombe la Afrika. Yaani kombe la ligi kuu linalo uwezo wa kuletwa na watu kibao, ila la kimataifa lile la kafu ni la Prince Mpumelelo Dube. Top scorer wa mashindano ya kafu msimu Prince Mpumelelo Dube. Dabi, jiandaeni kwamba tutapokea goli kutoka kwa Ibrahim Bacca.
Bwana Godi, tuzungumzie kiwango cha Babu Kaji Sure Boy, unakionaje?
Kwanza nikisemaga kwamba Sure Boy ni kiungo nambari 8 wa muda wote wa nchi hii, naomba tukubaliane kwa lugha moja. Sure Boy unaweza usimuone uwanjani miezi mitatu, ila ukimpa jezi acheze kwenye kiwango kikubwa. Leo man of the match ametoka Maxi Mpia Nzengeli, lakini nyuma ya Maxi Mpia Nzengeli yuko Salmu Abubakar Sure Boy, na sio kwamba kamwacha labda kwa nafasi kubwa, gap alikuwa kubwa, yani ilikuwa gap kama ni la 0.5. Yani Sure Boy kapiga ile katika 10 unaweka 9.5 na alichokipiga Max Nzengeli ni 9.6, yani tofauti ni pointi 1 au 0.5. Kwa hiyo Sure Boy ni moja kati ya viungo bora wa muda wote nchini, na unapomuona labda leo hajacheza Khalid Aucho, hajacheza Mudathir Yahya basi kwenye eneo la kiungo hilo, hajacheza Jonas Mkude Nungunungu Master, yes. Lakini bado Sure Boy ameweza kuonyesha uwezo mkubwa wa kwamba ana uwezo wa kumiliki dimba na kuchezesha timu. Kwangu naamini Sure Boy yuko kwenye uwanja wa Chamazi. Hilo kaka, wewe shaka ondoa. Waulize kabla afikeni, ndo anajua shughuli ya kiungo Bamia.
Umemsajili kwa hela nyingi sana lakini bado hawajalipa. Prince Mpumelelo Dube hata kambani mara moja bado hajaingia kule. Ateba tunaona anafumua nyavu kweli kweli na anatangazia kiama cha ufungaji bora msimu huu.
Kaka, sisi Dube tumemleta kwa ajili ya mashindano ya kimataifa na ashatuonyesha mechi na Kaizer Chiefs, kaingia kambani, kashatuonyesha mechi nyingi sana za haraka haraka za kimataifa. Kaingia kambani mechi na wale nani Vitalo, kaingia kambani tena mechi ya wale CBE. Kwa hiyo sisi tumemleta kwa ajili ya kutuletea kombe la Afrika. Yaani kombe la ligi kuu linalo uwezo wa kuletwa na watu kibao, ila la kimataifa lile la kafu ni la Prince Mpumelelo Dube. Top scorer wa mashindano ya kafu msimu Prince Mpumelelo Dube.